السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuomba sala na salama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusiani pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqwa Allah wasiyatul awwalin wal akhirin. Swala la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia wa wale wa mwanzo na wale waliokuja baadaye. Ibadallah, yenyi waja wa Allah, qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudia. Qala Ali fi tafsir hadhihi al-aya, amesema Ali radhiallahu anhu katika tafsiri ya hii aya, illa liamurahum an ya'buduni, sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya mimi kuamrisha wao waniabudu, wa adi'uhum ila ibadati, na niwaite katika kuniabudia mimi. Waqala Mujahidun, na amesema Mujahid fi tafsiriha, katika tafsiri ya hii aya, illa liamurahum wa anhahum, isipokuwa kwa ajili ya mimi kuamrisha na kuwakataza. Fallahu subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa liya'murahum wa yanhahum. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe kwa ajili ya kuamrisha na kuwakataza. Allah hajaumba viumbe ili wakae katika hii dunia bure bure, ili wafanye wanavyotaka. Hapana, bali Allah azza fi ula wa azma fi ahli samaa ameumba viumbe kwa ajili ya kuamrisha na kuwakataza. Wa idha amara Allahu azza wa jalla bi amrin fa'lam ya abdallah anna fihi hikaman. Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa anaamrisha jambo, fahamu ewe mja wa Allah kwamba ndani yake kuna hikma nyingi. Awaluha, moja katika hizo hikma, anna Allah yuhibbu al-ma'mura bihi wa yuhibbu wuqu'ahu. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda lile jambo lililoamrishwa, kadhalika anapenda liwe ni lenye kufanyika. Wayajibu alayka an tuhibba dhalika al-ma'mura bihi, na inakuwajibikia wewe mja wa Allah upende kile kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha. Wala takrahahu, Na wala usikichukie. Fa innaka idha fa'alta dhalika kafarta, kwa sababu wewe utakapokuwa umefanya hivyo utakuwa umekufuru. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hayo ni kwa sababu wao wamechukia yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaporomosha matendo yao, ikiwa na maana kwa ile hali yao ya wao kuchukia yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa sababu ya wao kuporomosha matendo yao mazuri walioyafanya. Fa idha alimta ma amaraka Allah bihi wajaba alayka an tuhibbahu, pale utakapojua lile jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha wewe, inakuwajibikia ulipende hilo jambo. As-salatu, as-siyamu, az-zakatu, al-hajju, al-umra, ittiba'u manhaji salafi salih, birrul walidain, talabul ilm wa ghayruha min al-ma'murat. Swala, funga, zaka, haji, umra, kufuata manhaji ya wema waliotangulia, kadhalika kuwafanyia wema wazazi wawili na ibada zingine zisizokuwa hizo. Hizo zote zimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La budda an tuhibbaha, ni juu yako wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kupenda hizo ibada zote, na isiingie katika nafsi yako kuchukia chochote kile katika hizo ibada. Kwa hiyo pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapoamrisha amri yoyote, wewe inabidi ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapenda hicho kitu ambacho amekiamrisha na anapenda kifanywe, lakini vile vile inakuwa ni wajibu wako wewe mja kupenda hicho kitu. Thaniha, hikma ya pili katika hikma kuhusiana na pale Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa anaamrisha jambo, anna fi hadha al-amri al-ma'mur bihi maslahatuka fi dunya wal akhirah, hakika katika hili jambo ambalo limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuna maslahi yako wewe mja duniani na akhera. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum biahsan ma kanu ya'malun. Yule mwenye kufanya matendo mazuri sawa sawa atakuwa ni mwanamke au mwanaume, hali ya kuwa yeye ni muumini, tutamfanya kuwa na maisha mazuri, ay fi dunya, duniani. Kadhalika tutamlipa ujira wake au tutawalipa ujira wao kwa uzuri wa yale waliokuwa wanayafanya, ay fil akhirah, ikiwa na maana akhira. Kwa hiyo jambo ambalo linaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala haliwezi kuwa hivi hivi, bali linakuwa na maslahi kwa wewe katika dunia yako, lakini vile vile hilo jambo linakuwa na maslahi katika akhira yako. Kwa hiyo vyovyote vile iwavyo, lazima hilo uwe unalifahamu na uwe unalitambua. Kwa hiyo utakapokuwa unatekeleza hilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha, uwe unajua kwamba ndani yake kuna maslahi kwako duniani na akhera. Thalithuha, hikma ya tatu yake, yajibu alaika ya abdallah imtithal almaamuri bihi, inakuwajibikia ewe mja wa Allah kutekeleza kile ambacho kimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa umeshakijua na ukajua kwamba Allah anakipenda na anapenda kifanywe, wewe unabidi ukipende, lakini pamoja na hayo ukawa unajua kwamba ndani yake kuna maslahi kwako duniani na akhera, inakuwa inakuwajibikia ewe mja wa Allah kutekeleza hicho kitu ambacho kimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana al-amru amra ijabin la khiyara laka fihi, na itakavyokuwa amri ni amri ya kuwajibisha, wewe mja unakuwa hauna khiari ndani yake, bali inakuwa ni wajibu juu yako kulitekeleza. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana almu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara fi amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwi kwa muumini wa kiume wala kwa muumini wa kike pale Allah subhanahu wa ta'ala anapolihukumu jambo, kadhalika pale Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa analihukumu jambo akawa na khiari au wakawa na khiari wao katika hiyo amri. Wa man ya'si Allah, na yule mwenye kumwasi Allah wa rasulahu, na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotevu wa wazi. Kwa hiyo amri ikiwa ni amri ya kuwajibisha, inakuwa haina namna kwako ewe mja wa Allah isipokuwa ni kutekeleza na kufanya vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka wewe uwe ni mwenye kutekeleza. Usiwe ni mwenye kuchelewa, bali inabidi uwe mwenye kufanya haraka ili isije ukakutwa na jambo ambalo litakufanya usiwe ni mwenye kutekeleza hiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana al-amru amra istihbabin, na ikiwa amri ni amri ya istihbab, ni amri ya sunna, falaka fihi khiyarun, wewe katika hiyo amri unakuwa na khiyari fil imtithal, katika kutekeleza. Lakin idha kunta turidu an yuhibbaka Allah famtathil, lakini ukiwa unataka Allah subhanahu wa ta'ala akupende, basi inatakikana ufanye hiyo amri ya sunna. Yakulu Allahu fil hadithi al-qudusi, anasema Allah katika hadithi al-qudusi, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na hatoacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna mpaka nimpende. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unatekeleza yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kwa hali ya sunna, kadhalika yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha kwa hali ya sunna, na wewe ukadumu katika hilo jambo ambalo unalolipata ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-imtithalu sawa'un arafta al-hikma fil ma'muri bihi au lam ta'rif, na huu kutekeleza inatakikana utekeleze sawa sawa unajua hekima katika kile ambacho kimeamrishwa au haujui, inakubidi uwe ni mwenye kutekeleza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al ayati wal hikma. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازة. Katika aya ambayo tumeisoma mwanzoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya kuamrisha na kuwakataza, na tumeona hali inavyokuwa pale Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuwa anaamrisha amri. Ibadallah, enyi waja wa Allah, wa idha naha Allahu ani shay, na Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuwa anakataza kitu, hadha aidan lihikamin, hili pia linakuwa kwa ajili ya hikma. Lam yanhana anhu liyuadhibana, Allah subhanahu wa ta'ala hatukatazi hilo jambo ili atuadhibu, wayuhrimana, ili atunyime. La, hali haiko hivyo. Wa innama nahana lihikamin, na hakika si vingine jambo lilivyo anatukataza kwa hikma mbalimbali. Awaluha, moja ya hizo hikma, anna Allaha yasqatu dhalika shay'a wa yakrahuhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anachukia hicho kitu alichokikataza na hakipendi. Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, sema Muhammad kwamba hakika si vingine bali jambo lilivyo, ameharamisha Mola wangu machafu. Machafu ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Ma dhahara minha wa ma batan, yale ambayo yako wazi katika hayo machafu na yale yaliyojificha. Wal ithma, kadhalika ameharamisha madhambi na kufanyiana uadui pasi na haki. Wa an tushriku billah, na nyinyi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma lam yunazzil bihi sultana, kwa vile vitu ambavyo hajateremsha dalili. Wa an taqulu ala Allah, na ninyi kusema juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma la ta'lamun, yale ambayo msiyoyajua. Fahadhihi al-umuru kulluha, haya mambo yote ambayo yametajwa katika hii aya, naha Allahu anha wala yuhibbuha, Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza na wala hayapendi. Wa mimma yadullu ala anna Allah la yuhibbu ma naha anhu, na katika miongoni mwa vile vinavyojulisha juu ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala hapendi vile alivyovikataza, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yaskhatu lakum qila wa qala wa idha'at almal wa kathrata as-su'al. Na Allah subhanahu wa ta'ala anachukia kwenu imesemwa na pamesemwa, na kupoteza mali na uwingi wa kuomba. Fahadhihi mina almanhiyi anha, hivi vitu ambavyo vimetajwa katika hii hadith ni katika vitu ambavyo vimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikisha kuwa hivyo sasa, fayajibu alaika sakhtu ma naha Allahu anhu, inakuwajibikia wewe mja wa Allah uchukie yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Inatakikana ndani ya moyo wako kusiwe na chochote katika mapenzi katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevikataza, bali inabidi uvichukie, lakini vile vile uwe ni mwenye kukaa mbali navyo. Thaniha, hikma ya pili katika vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevikataza, an ta'lama anna fi fi'lihi mafsadatun wa fi tarkihi maslahatun fi dunya wal akhirah. Ufahamu wewe mja wa Allah kwamba hakika katika kufanya kwake hicho kitu ambacho kimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuna maharibifu, kuna mafsada, na katika kuacha kwake kuna maslahi duniani na akhera. Ani Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibu, vile vitu ambavyo nimekukatazeni basi jitengeni navyo, viacheni, msivifanye. Hii ni kuonyesha kwamba kwa kufanya hivyo vitu ambavyo vimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuna mafsada, lakini vile vile katika kuacha kuna maslahi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba vile ambavyo vimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala viachwe, kadhalika vile ambavyo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam amevikataza viachwe? Lima fi dhalika min almafsadati fi dunya wal akhirah, kwa sababu ya yale ambayo yako ndani yake katika mafsada duniani na akhira. Waqala Allah ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na yule ambaye atakayepuuza utajo wangu, atakayepuuza ukumbusho wangu, hakika atakuwa na yeye maisha ya dhiki, ay fi dunya. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Kwa duniani atakuwa na maisha ya dhiki, lakini haitoishia hapo tu, kadhalika akhera atakuwa amefufuliwa hali ya kuwa ni kipofu, kuonyesha kwamba yeye atakuwa katika jumla ya watu wenye kupata hasara. Kwa hiyo lazima tujitahidi vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tuviache, lakini hali ya kuwa tunajua kwamba katika kuacha kuna maslahi duniani na akhera. Thalithuha, hikma ya tatu yake, Yajibu alaika ya Abdallah alijtinabu anhu, inakuwajibikia wewe mja wa Allah kuacha hilo jambo ambalo amelikataza Allah. Kadhalika inakuwa ni wajibu kwako kujitenga na hilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza. Sawaun alimta alhikma fi nahyihi anhu, sawa sawa unajua hikma katika kukatazwa kwake hilo jambo, au lam ta'lamha, au ikiwa haujui. Wa hadha kulluhu huwa taqwa, na haya yote tuliyozungumza ndio ucha Mungu, kuanzia swala lile ambalo Allah anavyokuwa anaamrisha jambo, na hili swala pili pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuwa anakataza. Huu ndio ucha Mungu. Wa huwa alislahu fil ardh, na huku ndiko kutengeneza katika ardhi. Wa huwa alfawzu bidukhuli jannati na'im, na huko ndiko kufuzu kwa kuingia katika pepo ya neema. Wa huwa saada, na huko ndiko kupata saada fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wa huwa alhayatu tayyiba, na hayo ndio maisha mazuri. Wa huwa tahqiqul ubudiyya, na huko ndo kuhakiki mtu kuwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alfawzul azim, na huko ndiko kufaulu kukubwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا في دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.